Na miongoni mwa sababu za talaka, alghairatu lmufrita, ni wivu wa kupindukia, allati tuaddi ila shaki ahadi zawjaini, wivu ambao utampelekea kujenga shaka kwa mwanandoa mmoja, fil akhari, kwa mwanandoa mwenzake. Fala yathiqu huwa biha wala tathiqu hiya bihi, mwanamume inampelekea sasa shaka anayoijenga, hamuamini mke wake na mke vile vile hamuamini mumewe. Wivu ni ibada, lakini kuna wivu mwingine ni wa kijinga ambao haufai, na wala siwatukani, na waambieni ukweli. Wa kullu tasarrufin min ahadihima, na kila harakati ambazo anazozifanya mmoja wa mwanandoa, yufasiruhu al-akharu, inampa tafsiri mwanandoa mwingine, bimujabi hadha shaki, kwa kupatikana hii shaka kwa mwenzake. Washaitanu, na huyu shaitan, yuqidu nara alfitnati bainahuma, ndiye sasa mwenye kuchochea na kuwasha moto baina ya wanandoa hawa wawili. Wapenzi katika imani, wa fi dhabti alghaira, na katika kuudhibiti wivu huu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, min alghairati ma yuhibbu Allah, miongoni mwa wivu kuna ule wivu ambao Allah anaupenda, wa minha ma yubghidhu Allah, na kuna wivu ambao Allah anauchukia vile vile. Sasa tuangalie wivu anaupenda Allah ni upi na wivu anaochukia Allah ni upi. Fa amma allati yuhibbuha Allah, ama wivu ambao anaoupenda Allah jalla fi ula, falghairatu fi ribati, ni ule wivu ambao utakuwa na faida kwenye ndoa yako Sheikh. Wivu ambao utakuwa na faida kwenye ndoa yako. Naweza kukupa mfano Sheikh. Yawezekana kuna jirani yako mnaishi estate moja ama mnaishi nyumba moja, ni majirani. Mashallah, yupo na gari na wewe upo na gari. Kila wakitoka kwenda kama ni kliniki kumpeleka mke wake ama kumpeleka shopping, unaona yule mwanamume anamfungulia mke wake mlango, my honey, my sweetheart, my love, karibu. Na wewe unatakiwa ujenge wivu juu ya lile, kwa nini yule afanye, mimi nashindwa, nina nini? Lakini wanaume wengi wanaona jambo hilo wakilifanya ni yale wanaume ambao tunayaita madede, yani kwamba ni kama yametiwa ndani ya sufuria, hayaongei. Hayo mapenzi shekhe. Mfungulie mke wako mlango aingie. Kama hauna gari, mwenzako ampeleka mke wake shopping kwa kutumia gari. Mkienda kliniki basi mbebe mtoto angalau mpeleke mkeo. Ni wivu unaofaa, unazidisha mapenzi na mahaba. Lakini leo mwanamke anaweza kumwambia mume wake, mume wangu nahitaji unipeleke kliniki. Sikiliza jawabu litakalotoka. Hivi lau kama wanaume wote wanawapeleka wake zao kliniki, si hizo hospitali zingejaa sisi wanaume huko? Hebu nenda huko. Yaani alipokuwa hajamuoa shekhe, kulikuwa na maneno matamu anachati naye shekhe, anampa maneno mazuri, binti wa watu kalala kapagawa. Siku akija akimtia mikononi pale mwanzo mwanzo pale shahrul asali, mapenzi huwa yanazidi, lakini tayari akishapatikana mtoto mmoja tu ndani ya nyumba, mwanamke anukanuka maziwa akai karibu naye, yale mapenzi yameanza kupungua kwa baba, na mapenzi yanazidi kwa mtoto kwa mama, yanapungua kwa baba. Na kupungua kwa baba kwa yule mama ni kwa sababu unamtenga, unamuona kama ananuka kinyaa, ananuka maziwa, hutaki kuwa karibu na yeye basi. Na yule mwanamke upendo wake nao unafanya nini? Unashuka shekhe. Huu ni mtihani shekhe. Kwa hiyo tuwe na wivu ambao ni mzuri kwa hawa wake zetu, wivu ambao utakuwa na faida. Wa amma alghairatu allati yubghidhuha Allah, ama wivu ambao anaochukia Allah, falghairatu fi ghairi riba, ni ule wivu ambao hauna faida. Kuna wivu wa kijinga shekhe. Yaani wewe ukimwona mke wako tu pale anachati namna hii, umekaa ko chini waangalia TV kama ni taarifa habari, jicho lako lote liko upande wa mke wako, hata ile habari haupo kabisa. Wamwangalia mke wako, mimi naona hapa hapako salama, mbona achati kesha alafu acheka, kuna tatizo hapa onekana.
Mwanamume anaamua kuijenga shaka sasa kwa mke wake. Kwa sababu gani? Anachati pale, yawezekana anachati na ndugu yake, anachati na mama yake mzazi, lakini wewe simu yako ina mapaswadi kibao. Kwa sababu gani? Hutaki zile siri zako mke wako azione, na wewe umekwenda kuijenga shaka dhidi ya mke wako. Kila anapotumia simu yake, akitoka akipiga simu, wewe unyo unyo uko nyuma ya milango, azungumza na nani? Oh mama salamu. Bahati yake kumbe ni mama. Huu ni wivu ambao Allah anauchukia, ni wivu wa kijinga. Rawahu Ibn Majah, hadithi imepokewa na Ibn Majah. Utaiangalia kwake kwa nambari hii 1996. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5905.